God will anoint our head, and He has already anointed us. We were told that we carry the anointing. The anointing is already in us. So it is us to activate that anointing. It is us to know and to have that knowledge that we have the anointing in us. Bwana asifiwe. May we pray to God this morning that He will help us, that He will anoint our head again, that our may it work in us. Wacha isikuwe tu ni kuandikwa.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafadhali jiinulie mkono wako, inua mkono wako namna hii, inua mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Weka shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Ningependa tusome neno la Bwana ambalo limeandikika katika kitabu cha Psalms chapter 100 and verse 1. Nitasoma maneno haya alafu mtaweza kurudia nyuma yangu na ili tuweze kumshangilia Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba make a joyful noise unto the Lord. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Know that the Lord is God. It is he that hath made us and not we ourselves. Praise the name of our Lord Jesus. We are his people and the sheep of his pasture. Hallelujah. The Bible says in verse 4, enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. Hallelujah. And verse 5 inasema ya kwamba, for the Lord is good and his mercy is everlasting and his truth endureth to all generations. Hallelujah. Ningependa mtarudia nyuma yangu jinsi ambavyo nitasema. Nikisema turudie nyuma yangu kwa sauti na ili tumpe sifa Mungu wetu kwa sababu anaishi. Uko tayari? Auliza neighbor yako, uko tayari? Muulize uko tayari? Sikii vizuri, mwambie uko tayari? Haya, mtasema nyuma yangu. Haleluya, mko tayari? Haya, 1 2 3, mtasema serve the Lord with gladness. Come. Haleluya. Umejiandaa vizuri. Umejiandaa vizuri. Tuweke kwa skrini zetu tafadhali. Tuweke kwa skrini zetu tafadhali. Hallelujah. Psalms chapter 100 and verse 1. Haya tena, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Knowing that the Lord, he is God. It is he that hath made us, and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. For the Lord is good. His mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. For the Lord is good, and his mercy is everlasting, and his truth endureth to all generations. His mercy endureth to all generations. Hilo ni jambo moja ningependa ujue siku hii ya leo, that his mercies endureth to all generations. Zile vizazi ambavyo vilipita na sisi vizazi ambao tuko siku ya leo na vizazi ambavyo vitakuja, his mercies endureth. Oh, we worship you, our God. And this being our Thanksgiving Sunday. Hakika Bwana ametembea nasi. Kama unaamini Bwana ametembea nawe, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Hakika Bwana ametembea pamoja nasi. Na tutaenda kumwambia Bwana, umetembea nasi. Bwana tunakushukuru. Haleluya.
Kanisa ya chini twende. Yaani kanisa ya juu inawashinda. Kanisa ya juu inawashinda. Ah! Weka kitambaa juu, weka kitambaa juu. Ah! Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. 1, 2, 3. Ah! Yesu. Waimbaji
Tunainama, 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 tunainuka, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Everybody, go.
The neighbor behind you. Hallelujah. Hallelujah. You know, Bishop, when I was just, by the way, I apologize, I was to arrive early kidogo, lakini nikakuwa na nephew wangu alikuwa na inaitwa asthma. Lakini imeshindwa kwa jina la Yesu. So just taking care of him, kumwangalia. Amen. Hallelujah. So when I came, I saw this team, Bishop, and I blessed the Lord. Sema viwango. I mean, don't they look very smart? Can we appreciate these people? Amen. This is very beautiful. Hallelujah. You look amazing. You look like Jesus himself. Amen. Hallelujah. Can we see? Can we see? Hallelujah. You know, when we are saying we are overflowing, the overflow of anointing for greater works. So I'm expecting from this team this year, can we do a recording? It can be a worship night recording, a worship experience on a live recording. Imagine there are so gifted souls here, like this mom here, amazing. And another lady over there. And you are all amazing. And I love you. Hallelujah! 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 Oh, Jesus is good. Jesus is sweet. Jesus is amazing. It is good to know him. Hallelujah. Amen. I feel like preaching. Hallelujah. Can we say, nimekuja kusema asante. Kwa kifupi tu, nimekuja kusema asante. Oh, nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Mpatie Bwana vigelegele kwa sababu ya anastahili. Hallelujah. Hallelujah. Weka mikono yako juu, mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah.
Wow. Zaburi 103. Zaburi 103, Psalms 103, verses 1 to 2. The Bible says that praise the Lord, my soul. All my inmost being, praise his holy name. Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefits. Nataka tuinue macho yako juu. Just look at the benefits of God upon your life, upon your family, the far that God has brought you, the battles that God has fought on your behalf, the deliverance that God has done upon you. God, we can't forget your benefits. We cannot forget how far you have brought us, oh God. We cannot forget your anointing upon us, the doors that you have opened for us, oh dear Lord. Oh God, we lift up your name. We give you all the glory and all the honor because you are worthy to be exalted. We come to acknowledge what you have done. We come to acknowledge what you are doing. We come to acknowledge what you're going to do in advance, oh God. Because it's going to be a great year for each one of us. We'll go to greater heights. Mighty doors are going to open. Mighty achievements, mighty success are coming our way this year. History will be made this year by each one of us, dear Lord, because of the greater heights that we are going this year. We thank you, Lord. We give you glory and honor. Just celebrate God with the best that you can. Msherehekee Bwana asubuhi ya leo. Mpigie shangwe, vigelegele huyu Bwana ambaye amekutenda mema, ambaye amekulinda, amekuhifadhi. Bwana ni asante, umetenda makubwa, utatenda makubwa. Ni asante. We give you glory, we give you honor, dear Lord, because you are worthy.
We thank God.
Si Mungu ni mwema that you are anointed.
Let us celebrate the servant of God. Let us celebrate Pastor Charles. Pastor Charles Msherekee. All the elders, let us celebrate our elders. And all our deacons, let us celebrate them today. Let us celebrate our praise and worship team. Celebrate yourself in the Lord. Karibuni kwa viti vyenu. Wageni wetu, karibuni sana. This is the place to be. Mgeni wetu ambaye umetembelea mara ya kwanza, hakika uko mahali panafaa. This is a place of transformation, a place of miracle, a place of being empowered, a place of moving forward and backward never. Kwa hivyo ni ibada ambayo ni ibada ya kipekee, sio ya kawaida. I don't know how prepared you are for this Sunday. Usikuje tu kama Jumapili nyingine, maana itakuwa ni Jumapili ya ajabu. Be expectant, my brother, my sister. Kuwa na matarajio katika ibada hii, na hakikisho ni ya kwamba hakika baraka utazipata baraka katika ibada siku ya leo. Karibuni sana. Nashukuru sana askofu pamoja na ofisi yako kwa sababu ya kunipatia nafasi hii ya kuongoza ibada Jumapili ya leo. Nasema ni asante na wakaribisha nyote. Naitwa Amos wa Mahia, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibuni sana katika ibada hii. Kwa hivyo tuko na wale ambao wameomba nafasi, tafadhali kama hautapata nafasi utaniwia radhi kwa sababu ya mambo mengi ambayo yako mbele yetu katika ibada hii ya siku ya leo. Lakini kuna hawa ambao wako na Thanksgiving na hawa ndio nitakaribisha. Kwanza wale ambao wako na Thanksgiving, tuko na familia ya Kimani, karibuni sana, pamoja na familia ya Moises family wako na shukrani. Situwapigie makofi wanapokuja wapendwa hawa ambao Mungu amewatendea. Karibuni sana. Tuko na Peter Mwangi pia kuna Thanksgiving. Kwa hivyo karibuni sana. Tuko na Peter Mwangi, tuko na Kimani family and the family of Muithe's family. Karibuni sana hapa mbele.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tumetulia hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ Ngai wĩkaga magegania wewe na nĩkĩo ngoro ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩ hinya. Wahonirie ngoro na honi njega gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩkũhe tondũ wĩ mwega na indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire. Igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ Ngai wĩkaga magegania wewe na nĩkĩo ngoro ĩihũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo inasema ya kwamba juu ya mambo yote, igũrũ rĩa maũndũ mothe, wewe ni Mungu. Juu ya mambo yote wewe ni Mungu, na ndio maana moyo wangu hauchoki kusema ni Asante. Bwana Yesu asifiwe. Na nikio ngoro yako ĩihũrĩte gĩkeno, na ndio maana moyo wangu umejawa na furaha, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna jambo lolote nzuri nishawaiomba nikakosa. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ningependa kumshukuru Mungu sana kusimama mahali hapa, na nilionelea ni vyema kumshukuru Mungu kwa kipawa, kwa kuleta kipawa katika nyumba yake. Nimekuwa nikiona wakati praise and worship wamemaliza kuimba na wameweka microphones chini. Sijui kama wakati mwingine unaona hizo microphones zina roll zinaanguka chini, na tukiimba unapata hazilast long. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mzuri na they cost a lot. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nikaonelea ni vyema nilete kipawa hicho ili kiwe kitumike katika nyumba ya Bwana. Yeah. So wakati wanapomaliza kutumia vipaza sauti vinawekwa hapo ndani kwa sababu itapunguza hizo microphone kutoka pale juu kuanguka chini. And again, it's a year of greater works. Bwana Yesu asifiwe. It's an year of upgrade. Bwana Yesu atukuzwe. Pia wewe kwa nyumba yako kitu yenye hauna, najua kuna nyumba yako ukiangalia, unaangalia kwa fulani unasema na kuna kitu inafaa kuingia pale, si ndio? Si unaangalianga hivyo, unasema na hapa kuna kitu inafaa ingie, kitu fulani ikiingia hapa zinaweza kuwa sawa. May that happen in your house in Jesus' mighty name. May the Lord upgrade your homes as you upgrade his house in the mighty name of Jesus. Mbarikiwe sana. Mimi nashukuru kwa mahali Bwana amenifikisha mahali hapa, umbali amenitoa. Nikianza kuelezea siwezi maliza kwa maana ni mengi. Mbarikiwe sana na muwe na siku njema. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mnanisikia? Habari zenu? Kwa heshima kubwa nimesimama mbele zenu. Na kitu cha kwanza nataka ufanye, kwa pia mwenzako mwenye umekaanisha na yeye, wewe ni baraka katika nyumba ya Mwite. Na umsalimie, hebu mwambie hivyo. Praise God. Mimi kwanza nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Praise God. Pia nashukuru Mungu. Pia mimi nawashukuru kwa venye mmekubali. Kwanza nikiona mtoto naonaga nyinyi ni daraja kwangu. Praise God. Mimi ndo nilikanyaga na nikapita hiyo side nyingine. Na Mungu kubali ati na wakanyage saa yenye niko katikati mkaondoka nianguke. Praise God. Mlinivumilia, niliwakanyaga, mkanisaidia mpaka nikavuka the. Kama sio nyinyi na kusaidiwa na Mungu, Bishop, hatungesimama hapa. Kwa sababu mlitushika mkono, mkaenda pamoja nasi, mkatupea nguvu, mkaenda na sisi, ndio maana tumesimama hapa kusema ni asante kwa kipaji cha kipawa cha mtoto. Mtaambia jina yake na mama yake. Atawaambia jina yake. Praise God. Barikiweni sana. Praise God.
Asante.
Pia kuna mtu nataka kuuza hapa. Kubadilisha tu kidogo. Pia nikiwashukuru. Pia kuna mtu wake anakaa hivi. Baadaye kuna siku nilikuwa na watch nini video ya harusi yake. Praise God. Na niliona vitu ambazo sikuwa na expect, hata sikufikiria kwa mafikiri yangu.
Naomba tuharakishe kwa sababu ya muda.
Praise God.
Tuharakishe sababu ya muda wetu.
Praise God.
Najua unaweza nena mambo mengi.
Naelezea tu, naweza ongea sana kwa sababu ni mambo mingi nimeona.
Sasa fupisha, fupisha sasa.
Mungu awabariki sana.
Yes, asante. Tueleze jina ya mtoto kama vile bwana yako amesema.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jane ama Mama Celestine na niko hapa tunakuja kurudisha shukrani.
Jina ya mtoto
Celestine Nyambura.
Celestine Nyambura. Thank you so much. God bless you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. My name is Esther Kimani na tumesimama hapa kuleta shukrani. It was on Thursday, tukatoka job kufika kwa nyumba, mtoto akaconvulse and then tukakimbia hosi. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo wakati nimekaa hospitali for 5 days, nimeona Mungu akiwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Hakika mahali tumefika ni mkono wa Mungu umetubeba. Bwana asifiwe. Wakati tulifika pale tukashughulikiwa na kuambia mtoto anaonekana ni kama ako na meningitis. Bwana asifiwe. Na ule daktari alikuja on Monday, nikamwambia ni sawa, akaniambia nianze process ya kukaa pale. In 10
Mtu wa kwanza kupigia alikuwa bishop, na akaniambia atatuombea kabisa. Na wakati nilienda on Monday nikauliza mke wangu ripoti iko namna gani, akaniambia hapana, tunangoja daktari mkubwa akuje. Na wakati niliingia katika masaa ya saa 7, nilienda mpaka desk ya daktari na nikamuuliza, kwa sababu kwa ward kulikuwa na praise wawili. Akanipatia faili, akachukua faili za praise wawili kwa sababu kulikuwa na praise wawili. Wakati nilimuuliza akaniambia praise mwenye ako bed number 2 hana ugonjwa ama ile meningitis tulikuwa tunafanya uchunguzi yake hana. Kwa hivyo tunamdischarge. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake, na tunamshukuru kwa sababu ya vile ametembea katika kanisa. Mbarikiwe sana.
Thank you so much. Congratulations. Nataka niunganishe maombi haya pamoja na dada wetu Gabire Stella Ganira. Afike. Dada wetu karibu. Huyu ni binti ya Pastor Charles. Tumpigie makofi anapokuja. Na hata rafiki yake ambaye wanafunga ndoa. Yes, asante. God bless you so much. Nataka tuunganishe maombi haya. Siku ya Saturday hapa tutakuwa na event kwa sababu yao, na kwa hivyo ninawakaribisha kama bishop ama kama pastor ili tushirikiane na ndugu wetu Pastor Ganira katika jina la Yesu Kristo. Asante zote, tunawakaribisha ama ninawakaribisha kwa niaba yake, na itakuwa ni bora sana. May the Lord bless you so much. Pamoja na hivyo, ninataka pia nitangaze na hivi ndivyo nitakuwa nikifanya, hivi ndivyo nitakuwa tukifanya. Yeyote anaingia kwenye ofisi yangu publicly announcing kuhusu mpango wa harusi, nitakuwa nikifanya hivi kukiwa mapema sana. Kwa hivyo ninawaita ndugu wetu, dada wetu Grace, karibu. Asante, the Lord bless you, tupige makofi. God bless you so much. Na vile vile ndugu yetu, karibu ndugu. Na nataka nitangaze makofi. Amen. God bless you. Amen. Tusimame tushukuru Mungu. Tusimame tushukuru Mungu. This is what God can do. Lift up your hands and bless the Lord in Jesus' name. Tunapotazama kwenye madhabahu katika jina la Yesu. This is a year. Tazameni madhabahu. Tazameni madhabahu. This is a year of blessings. Lift up your hands as we bless the Lord. Father, we thank you. Open your mouth and give Jesus a thanksgiving. Father, we give you glory. We worship you. We magnify your holy name. You are doing wonders. You are doing great things, Lord. We appreciate your love. We appreciate what you do. I thank you, Lord God Almighty, because of this family of Deacon Kimani. Asante kwa sababu ya kumponya mtoto wao. Ewe Mungu mwenye enzi, ninaomba ya kwamba ushuhuda huu hautabatilishwa. Mtoto huyu ako safe kutokana na kila aina ya magonjwa kwa jina la Yesu. Nimembariki na kutangaza afya yake katika maisha yake yote kwa jina la Yesu. Nakushukuru pia kwa sababu ya baraka za mtoto huyu kutoka kwa jamii hii ya David. Ee Bwana Mfalme, wameona ni vizuri kumleta kwenye madhabahu na kuunganisha na madhabahu haya siku zote za maisha yake. Bwana atakutumikia, atawatii wazazi, nawe utawabariki wazazi hawa na kile kizuri ambacho kinafaa kumlea mtoto huyu katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa sababu ya Peter Mwangi ambaye ameona gap katika kanisa hili. Asante Bwana kwa sababu ya kujitoa hivi. Natangaza baraka maishani mwake. Pamoja na hivyo, nakushukuru kwa sababu ya Grace na ndugu huyu katika mwanzo huu ambapo Bwana wanaingia kwenye utaratibu wa kufunga ndoa. Baba, ukawabariki, ukawaongoze, ukawalinde Bwana, ili kushuhudia siku yao kuu kwa jina la Yesu.
Pamoja na hilo, ninaomba Mungu kwa sababu ya binti ya mchungaji Charles pamoja na rafiki yake huyu, ee Mungu mwenye enzi, siku yao itafaa, siku yao itakuwa na baraka, siku yao itakuwa na utukufu mwingi katika jina la Yesu. Na ili kusababisha furaha yao ifike, naomba ukapatiane fedha wanazohitaji kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Jina lako libarikiwe. Na kwa sababu ya mambo haya na kwa sababu ya watu hawa, Bwana, tunakushangilia na tunasema ni asante, asante Yesu, asante Yesu. In Jesus' name. Congratulations. The Lord bless you. Congratulations. May the Lord bless you so much. Asante.
Shangilie Mungu wetu, tupigie Bwana makofi mazuri. Naomba ya kwamba Mungu akakupatie ushuhuda wako pia mwaka huu. Dominion Dancers kwa muda mfupi sana. Dominion Dancers. Dominion Dancers kwa muda mfupi sana. Kama hawako tayari, wacha watoto basi waingie. Kabla wako tayari, sawa. Kwa muda mfupi sana tafadhali. Kwa muda mfupi sana. Wow. Wow. Tuwapigie makofi mazuri Dominion Dancers. Asanteni sana. Karibuni wana Sunday School. Karibuni kwa haraka tafadhali.
I love this song, that what the Lord has done in our lives, in our families, in our nation, it shall be permanent. Not just a song, but a declaration. Praise the name of the living God.
Watoto wetu, tushangilie all the presenters of the day, tuwapigie makofi wote ambao wamepresent. Kwa wakati huu nataka tupate matangazo yetu. Kunaye rafiki yangu John mwenzangu Edgar Robert, nisaidieni kumkaribisha Edgar Robert, mzee ambaye amejitoa sana hata kwa kazi ya Mungu. Tupigieni makofi mpaka afike mahali hapa. Karibu sana mtoto wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naogopa kurudia mara ya tatu juu mnaona watu wengine hawanisalimii, lakini ni sawa tu. Otherwise I'm well.
Ya kwanza kushiriki nasi, ningekuomba tu uinue mkono wako. Wewe uliye mgeni wetu na uko hapa. Ni wengi, tuwapigie makofi wageni wetu. Ningeomba tu usimame tafadhali mahali ulipo. Wewe ambaye umeinua mkono wako, tafadhali simama tuweze kukutambua vizuri. Tuwapigie makofi mazuri wageni wetu. Asante, tunashukuru sana kwa umechagua kushiriki nasi siku ya leo. Hili ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, tawi la Kayole, tukiongozwa na Askofu David Njenga. Kwa hivyo tunawapenda sana. Fanya kanisa hili kuwa kanisa lako, ni mahali pa baraka, mahali ambapo kipawa ambacho Mungu amekupatia utaweza kupata nafasi ya kukifanyisha kazi. Kwa hivyo kiti ambacho umekikalia, wacha kiti hicho kiwe kiti chako. Ningeomba our Deacon Macharia pamoja na Peter Ngumi wasimame. Wapendwa hawa wataweza kuwakaribisha zaidi na kuelekeza kuhusu kanisa letu baada ya ibada. Kwa hivyo Mungu awabariki sana wageni wetu, tunaomba wapigia makofi mazuri mara tena. Asante. Keti tu mgeni wetu. Asante, tunashukuru. Mimi ambaye nimekuwa nikiongoza naitwa Amos Omari, nimeokoka. Baba Askofu, nashukuru kwa nafasi hii pamoja na kasisi. Sio kwamba nilifaa kuliko nyinyi, lakini kwa neema za Bwana nimepata nafasi hii. Tafadhali kwa heshima, wacha nimwambie mke wangu awasalimie. Simama tu mke wangu, salimia kanisa la Bwana. Kwa hivyo tunawashukuru sana kama familia. Ni nafasi nyingine wa ibada ya baraka ya kutoa matoleo yetu. Kwa hivyo ningekuomba uandae kilicho kizuri. Wewe ambaye uko na fungu lako la 10, ningekualika tu hapa mbele hata tunaposimama sote. Tusimame tu sote. Wewe ambaye uko na fungu lako la 10, ningekuomba ukaribie hapa mbele. Na wewe ambaye unatoa sadaka yako ya pesa za kimishonari, uweze kuandaa kile ambacho kilicho kizuri sana, hata kwa sababu ya kumtolea Bwana. Hata watoto wetu tunaposimama pia, watoto wetu tusimame na sadaka zetu, najua walimu watawaelekeza. Kwa wale wote ambao tunatoa fungu la 10, tukaribie tu hapa mbele, na wengine wote tukisimama tukiwa na sadaka zetu za upendo zile ambazo tumekubaliana nazo. Asante, Mungu awabariki sana. Baba Askofu, karibu sana. Tumpigie askofu makofi anapokuja. Karibu sana.
Thank you so much. Asante. Tuharakishe sababu muda wetu umetumika vizuri. Yes, nimesikia kiongozi wa ibada akisema tusimame wote. Yes, tusimame. Tunapotoa fungu zetu za kumi, praise and worship watakuja hapa ili mara moja tuingie katika praise dakika moja, baadaye nilete mnenaji kwa siku hii ya leo. Tuinue fungu hizi mbele za Mungu. Yes, we are giving because we are obeying God's word. We are giving because we are trusting in God's word. We are giving also because we believe in what He says. Na wale wengine ambao wako na sadaka za hiari, weka kwenye mkono wako ili baadaye niambatanishe maombi haya. Baba mwenye enzi, Mungu wa baraka zote na Mungu muumba vyote, tuko mbele zako asubuhi ya leo. Wapendwa hawa wanaposimama mbele zako wakiwa na fungu za kumi, Mungu ninaomba baraka zote ambazo zinaambatanishwa na neno na kutii kwa kulipa fungu la kumi, Mungu, zote hizo zianguke kwenye maisha ya watu hawa katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba hawatapungukiwa katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba Bwana unawaingiza katika majira ya mavuno. Naomba ya kwamba Bwana unawaingiza katika majira ambapo hakutakuwa na vizuizi hata katika mambo ya kifedha. Ee Mungu, ninaomba utende katika maisha yao hawa ambao wanaamua kutii neno lako na kusimama katika ahadi hizi ambazo mfalme wa mbinguni hutimika kwa wote wanaoamini. Na kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki, Mungu wa mbinguni awainue, Mungu wa mbinguni awafanikishe, Mungu wa mbinguni awaheshimishe, abariki mifuko zenu na abariki akaunti zenu kwa jina la Yesu. Pamoja na hivyo, Mungu, nataka kutangaza baraka kwa sadaka zote za hiari na sadaka za shukrani Na sadaka pia ambazo Mungu ni za kimisheni. Asante kwa sababu ya kutufanya wahusika pamoja nawe katika kazi unayoifanya. Naomba ukabariki kanisa hili sote tunapotoa. Ee Mungu, tuingize katika uwezo wa neno lako ambalo linaleta baraka tele. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Tutoe kwa mioyo mikunjufu pia kwa imani. Mungu awabariki sana. Praise team, harakisheni, hatuna muda.
All of us stand kwa sababu tunataka kusikiza neno la Mungu, because we want to hear the word of God. Labda nitangaze tangazo moja tu, mengine tutatangaza on Sunday. Leo tunashiriki pamoja na watoto wetu because after this we're going to pray for our children. We will dedicate them to God the whole of this year. We want to have a powerful prayer session as we pray for our children. Therefore, after this, we shall pray. Tumekuwa na ibada nzuri sana katika revival meetings. Powerful, anointed services. Kama umemiss, you have missed a lot. You have missed powerful things that we've been taught and what God has been doing in our midst. However, we will have an opportunity because we have Apostle together with us. Praise the Lord. And Apostle, we love you so much. You've been a blessing to us. The Lord bless you so much, sir. And I honor you. And also I love you so much. Since the